Furahi, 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 furahi. Na siku itatimia tutakapoulizwa wale wa nyumba zetu na maji. Ona siku itatimia tutakapoulizwa wale wa nyumba zetu ona maji. Bali wapenzi, wapenzi wake Yesu tuliokomboa, tujitoe kabisa. We imba wapenzi, wapenzi wake Yesu tuliokomboa. Shangilia, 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 shangilia. Oh, ona Bwana alijitoa akapotewa ili atuokoe tusiwe. Ona Bwana alijitoa akapotewa ili atuokoe tusiwe. Oh, wapenzi, wapenzi, Yesu tulioko, tujitoe wengi. Kweli wapenzi, wapenzi, Yesu tu. Shangilia, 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 shangilia. Awe. Kweli wapenzi wa tulioko, tujitoe wengi. Oh, wapenzi, wapenzi wa makofi na vigelegele kwa Mungu wa majeshi. Wengi. Kweli wapenzi, wapenzi atulio atujitoe. Oh, kweli wapenzi, wapenzi atujitoe, atujitoe maisha wengi. Kweli wapenzi, wapenzi wake Yesu tu atujitoe. Oh, Yesu ndiye mwamba, mwamba, mwamba. Yesu ndiye mwamba. Ona Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba. Kweli na Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Ah, Yesu ndiye mwamba. Oh, tushangilie mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba. Kweli tushangilie mwamba. Kweli tushangilie mwamba. Kweli tushangilie mwamba. Ah, Yesu ndiye mwamba. Oh, vigelegele mwamba. Oh, vigelegele mwamba. Vigelegele kwa Mungu wa majeshi. Kama unampenda Mungu, cheza na mwili wako wote.
Napendezwa na udhaifu mimi,
Kwa ajili ya Kristo,
napendezwa na maneno manyonge,
kwa ajili ya Kristo,
napendezwa na huo upungufu,
kwa ajili ya Kristo,
napendezwa na hayo matatizo,
kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo
maana niwapo nilipo na nguvu, niwapo dhaifu, maana niwapo, maana niwapo, niwapo na nguvu, niwapo dhaifu,
ndipo nilipo na ndipo nilipo na
maana niwapo, maana niwapo, nilipo na nguvu, nilipo na nguvu, nilipo na nguvu,
Asifiwe sana. Nashukuru kwa uvumilivu wenu. Kweli nampenda Mungu wa mwanzilishi tena sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hatawaacha bure, maana atawapa haja ya mioyo yenu. Mtumishi wa Mungu hakuja hapa bure, kuna kitu kinaenda fanyika, kuna kitu kinaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, kwa heshima na kuomba Baba, karibu ukaweze kutuongoza kama Mungu wa mwanzilishi alivyokupa. Karibu sana.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Naamini mnayo furaha
I believe you are happy
kwa sababu inawanyeshea, lakini nyinyi mko hapa.
because it's raining on you, but you are still there.
Lakini poleni, tunatimiza la Yesu.
But so they were fulfilling that of Jesus.
Tafuteni nanyi mtaona.
You seek and you will find.
Hayo yote hata mnanyeshewa mnatafuta.
And if it is raining, you are searching.
Narudi pale pale kwa jana.
And you get that lesson yesterday.
Kuna watu wana mateso mengi sana.
There are people with so many persecutions.
Njia zimekuwa ngumu.
The ways have become too hard.
Mwisho nasema nimerogwa.
Finally says, I'm bewitched.
Sio hivyo.
That's not the case.
Sio hivyo.
That's not the case.
Kuna kitu Bwana Yesu alikifanya kabla ya tafuteni nanyi mtaona.
There's something that the Lord Jesus did. You seek and you will find.
Hayo yote hata mnanyeshewa mnatafuta.
And if it is raining, you are searching.
Narudi pale pale kwa jana.
And you get that lesson yesterday.
Kuna watu wana mateso mengi sana.
There are people with so many persecutions.
Njia zimekuwa ngumu.
The ways have become too hard.
Mwisho nasema nimerogwa.
Finally says, I'm bewitched.
Sio hivyo.
That's not the case.
Sio hivyo.
That's not the case.
Kuna kitu Bwana Yesu alikifanya kabla ya kuenda msalabani.
There's something that the Lord Jesus did before going to the cross.
Akawa na roho ambayo si ya dunia hii.
He had a spirit which was not of this earth.
Akawa na roho ambayo si ya dunia hii.
That was not of this earth.
Sasa yeye hakuwa mtu wa aibu.
Now then, he wasn't a man of shame,
Lakini kwa sababu yuko kwa wanadamu,
but because he was among the human beings,
naye akakubali
he accepted that
kushindana na hiyo aibu.
to overcome the shame.
Leo amekaa mkono wa kulia wa Mungu.
Today he's seated on the right-hand side of God.
Mtu yoyote anayeondoa aibu maishani mwake, huyu mtu ataishi maisha mazuri sana.
Any man who removes the shame from his life, this man will live a very nice life, not to be threatened, not to be disturbed.
Si ya kutishwa, si ya kuhangaishwa. Ametulia, maana hana aibu.
He will be very calm because he has no shame.
Maana aibu ni kitu kibaya sana.
Because shame is actually a very bad thing.
Wengi wanashindwa na kuokoka sababu ni hiyo.
Many are defeated by salvation just because of that.
Hata Mungu alimfanyia mambo fulani,
In fact, maybe God did something for him,
lakini anaona aibu kuyanena.
but he's ashamed of speaking them out.
Nena kwa sababu ndio wokovu.
Speak out because that is salvation.
Hizo zinaitwa habari njema.
That's what we call good news.
Habari njema.
Good news.
Njema, nasitaka habari njema.
Do you want the good news?
Neno aibu.
This shame.
Watu wanashindwa na kuokoka kwa sababu ya aibu tu.
People are defeated by salvation just because of shame.
Leo ikatae kabisa roho ya aibu, maana Bwana Yesu aliikataa, akawekwa juu ya msalaba.
Today, reject the spirit of shame completely because the Lord Jesus rejected it. He was put on the cross.
Watu wote wakatazama hapo juu
All the people looked at him when he was up there, and they were spitting on him.
na kumtemea mate. Alisema huyu ni mwana wa Mungu,
He said he was a son of God.
haya jiokoe.
Okay, save yourself.
Wakanena kila neno lisilofaa,
They spoke everything that was not good.
na ikawa ni haki neno hivyo.
And it was quite right for them to speak that way.
Mbona wewe ukinenwa leo unaenda kushitaki?
Then why do you accuse anyone who speaks against you?
Sisi kazi yetu ni kushitaki,
Our work is to accuse.
lakini Mungu akakujalia na amekujalia, maana uko hapa.
But if God enables you, and has already enabled you because you're here, if God gives you the power on this earth,
Mungu atakupa uwezo hapa duniani uishi maisha ya amani, si ya kutishwa tishwa.
that you may live a very peaceful life, not to be threatened.
Wengine hata utishwa, hata ndo amelala
Some are threatened even when they are asleep.
kwenye ndoto anaona anafukuzwa.
He sees people chasing him in his sleep and his dreams.
Mama mmoja alienda kusalimia
One lady went to greet somebody with her laws.
kwa mkwewe. Sasa usiku akawa ametandikiwa na mjukuu wake.
That night, something had been spread for her by the granddaughter or grandson.
Yeye mwenyewe hiyo kazi huwa anaifanya.
She used to be doing that work herself.
Anaota yuko nje, kumbe yuko kitandani.
She would dream she was outside and yet she's still in bed.
Haya, mama wa watu wakaachilia.
Okay, that lady released.
Kuamuka maji yamejaa hapa.
When she woke up, there was lots of water on there.
Akanyamaza si.
She kept very quiet.
Asubuhi mtoto wake akaja kumsalimia.
In the morning, her child came to greet her.
Mmelala vizuri?
Have you slept well?
Tumelala vizuri.
Oh yes, we've slept very well.
Lakini huyu ndiye amenisumbua usiku huyu.
But this one has disturbed at night.
Tunaona hayo maji amefanya haja ndogo.
You see, she has there.
Wacha mtoto achapwe.
Then the kid was whipped very much.
Yeye anasema hata usimchape.
I said, no, don't whip him.
Nilikuwa nakwambia tu.
I was just telling him.
Kinachomfanya hata mwingine anachapwa ni aibu.
What was making the other one to be whipped was just the shame.
Kusema jameni, mimi nimejaribiwa.
Saying, oh dear, I have been tried.
Na huyo mjaribu amekuja kwangu.
And the tempter has come to me.
Akanifanya niko nje, kumbe niko kitandani.
Made me find myself outside and I'm still in bed.
Sasa kuna aibu mpaka kuokoka unaona aibu.
Now there's shame. Even in salvation, you find it shameful.
Ikataeni roho ya aibu
You reject the spirit of shame.
ili Mungu apate kufanya kazi maishani mwetu.
For God to be able to do some work in our lives.
Roho ya aibu.
The spirit of shame.
Hutaki kuambiwa masikini, hataki kuonekana unaomba kitu.
You don't want to be called poor. You don't want to be seen as asking for anything.
Chukueni na muikatae roho ya aibu.
You hate and refuse the spirit of shame.
Wengi wenu mngekuwa mko mbali kiroho
Many of you would be very far spiritually and even in your lives.
na hata kimaisha, lakini kwa sababu ya aibu.
But because of shame, please read for us where we read yesterday.
Hebu tusomee hapo hapo tuliposoma jana. Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
Jesus the same yesterday, today, and forever.
Lakini wengi, wengi wamezuiwa na kuokoka
But many people have defeated by salvation because of the spirit of shame.
kwa sababu ya roho ya aibu. Kwa sababu ya aibu tu.
Because of the spirit of shame.
Unakunywa pombe si kwamba unataka,
You drink liquor, not that you want it,
ili wenzako wakwambia hapa kuna mwanaume kweli hapa.
so that the others may say there's a real man here.
Unataka sifa, hutaki aibu.
You want the praise. You don't want any shame.
Tuanze na aibu, alafu tuingie katika utukufu wa Mungu.
Let's start with the shame and we go into the glory of God.
Hilo ndilo la Mungu.
That is of God.
Hebu tusome.
Read for us, please.
Waebrania 12 mstari wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Book of Hebrews chapter 12 verse 2. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God.
Wewe unadharau nini?
What are you despising?
Yesu alidharau hiyo aibu, ndio akawekwa juu ya msalaba.
Jesus despised the shame. That's why he was put on the cross.
Akawa ni kama hana baba, ni kama hana nguvu, ni kama haelewi, lakini mambo yote anayo pale alipo.
It was as if he didn't have a father. It was as if he was not strong. It was as if he didn't understand anything. But all the same, he had everything wherever he was.
Lakini hawa watu wataokolewa vipi?
But how will these people be saved?
Akakubali kuingia kwa maneno ya dharau,
He accepted getting into the things of despise, things that can make him be insulted.
maneno ya kutukanwa, akakubali kuingia.
He accepted to get into that place.
Leo ulimwengu umeokolewa, hata nyinyi mko hapa.
Today the world is so saved that you are here also.
Nyinyi mko hapa kwa sababu Yesu alikufa kifo cha aibu.
You are here because Jesus died the death of shame.
Leo aibu iweke juu kabisa.
Today, put that shame right on top.
Useme sasa nataka Yesu peke yake aniokoe.
And you said, I want Jesus alone to save me.
Na Yesu yuko tayari.
And Jesus is quite ready.
Sijui wewe uko tayari?
I don't know whether you are ready.
Maana Yesu yuko tayari kutuokoa.
Because Jesus is quite ready to save us.
Lakini roho ya aibu, ulimwengu una roho hii hii.
But the spirit of shame, the world has this very spirit.
Ukiona wewe vile ulivyo nyumbani mwako,
When you find yourself how you are in your house, it's the same thing everywhere.
kila mahala ni hivyo. Neno aibu, mtu asiyetaka aibu hataki kuonekana ameshindwa.
The word is shame. Anyone who doesn't want shame, he doesn't want to be seen as defeated.
Lakini ukikubali aibu, kesho kuna utukufu mkubwa sana.
But if you agree with this shame, tomorrow you'll have a very great glory indeed.
Hata watu wasahau, hata leo watu wamesahau kwamba Yesu yule aliyesulubiwa akafa kifo cha aibu anakaa mkono wa kulia wa Baba.
People will in fact forget. And today people have already forgotten that the crucified Jesus and died a death of shame is sitting on the right-hand side of the Father.
Je, na wewe unajua utakaa wapi?
Now, do you know where you will sit?
Aibu ikiondoka utakaa mkono wa kulia,
If the shame departs from you, you sit on the right-hand side of the Lord God.
si ule wa madeni.
Not that of death.
Utakaa mkono usio na madeni, mkono ambao hauna matatizo.
You'll be sitting on the side where there are no deaths at all. Such hands that don't have any complications.
Eh?
Yeah.
Mkono uliobarikiwa.
The side that was blessed.
Amen.
Amen.
Aibu ndugu zangu, aibu ni kitu kibaya.
Shame, my dear brethren. Shame is a very bad thing.
Mtu akiondoa aibu, kifuatacho ni baraka zitamfuata, maisha mazuri yatamfuata,
When one removes the shame, whatever will follow him, blessings will follow him, nice lives will follow him, because
kwa sababu Yesu alianza na hicho.
Jesus started with that sort of thing.
Yesu alianza na hicho.
Jesus started with that thing.
Paulo akaanza hapo hapo.
Paul started right there.
Paulo naye akaanza hapo hapo hapo.
Paul also started right from there.
Akasema mimi nikiwa ni mdhaifu nina furaha kubwa, kwa sababu najua nitapokea utukufu.
He said, I, while I'm weak, I have great joy because I know I'll receive the glory.
Na akapokea utukufu.
And he'll surely receive the glory.
Hata ukikubali jioni ya leo utapokea utukufu.
If you accept this evening, you'll surely receive the glory.
Neno aibu, ikataeni kabisa hiyo aibu.
The word is shame. Reject that shame completely.
Kule moyoni ikatae.
You reject it in your heart.
Kazi ya hiyo ya mwanadamu, kazi ya mwanadamu kuona aibu maishani mwake ni wanadamu wote duniani.
For that work of the human being, the work of the human being, to be ashamed in his life. All the human beings on earth.
Mimi nilikuwa nikienda mahala kuna haja fulani,
When I used to go to a place where there's some ceremony of some sort, maybe a certain ceremony,
kuna karamu fulani, vile wanadamu alivyo, nilikuwa sikai kwenye taa, nakaa huko nyuma ya wenzangu.
the way the human being is, I never sat where there was light. I would sit behind the other people.
Sasa ni kuangalia watu kwa vichwa na macho,
Then I look at people's eyes and their heads.
najiona ni mwerevu, kumbe si mwerevu.
I thought I was so clever then, but I wasn't that clever.
Kumbe nakaa mkono wa kushoto wenye matatizo.
I was sitting there down on the left-hand side with has complications.
Nilipookoka nikayanena yale ambayo yalikuwa yananisumbua.
When I was saved, I spoke out whatever was disturbing me.
Leo nakaa mbele ya watu.
Today I'm sitting before people.
Haya, leo jioni mukatae roho ya aibu.
Okay, this evening then, you reject the spirit of shame.
Yesu yuko tayari kuwaokoa.
Jesus is quite ready to save you.
Yesu yuko tayari kuwaponya.
Jesus is ready to heal you.
Shida uliyo nayo, umekaa mkono usio na baraka,
Whatever problem you have, you're sitting on the side which that has no blessings.
umekaa na mkono usio na mafanikio.
You're on the side where there's no prosperity.
Lakini jioni ya leo useme mimi nimekata shauri kama Mwokozi wangu alivyotukanwa akadharauliwa, leo amekaa mkono wa kulia.
But this very evening, you say, I have decided if my Savior, the way my Savior was insulted, he was also despised. Today is sitting out on the right-hand side.
Leo amekaa mkono wa kulia.
Today is sitting on the right-hand side.
Je, wewe unakaa mkono gani?
Now, which hand are you sitting on?
Je, unataka ukae mkono wa kulia?
Do you want to sit on the right-hand side?
Ikiwa unataka, Yesu naye yuko tayari.
If that's what you want, then Jesus is ready for you.
Hapo ulipokataa kabisa, useme jioni ya leo hii nimekata shauri, nataka nikae mkono wa kulia.
Just reject it wherever you are completely. And you say, this very evening, I have decided I want to sit on the right-hand side.
Aibu unaiweka juu.
And then put that shame right on top.
Nilikuwa na maisha haya, nilikuwa na tabia hii, nilikuwa na mwenendo huu.
I had this type of life. I had this habit. I had this conduct.
Sasa unafanya kusema, lakini huko hapo.
Then you're just speaking it out, but you're not no longer there.
Yesu amekuokoa, Yesu amekuponya.
Jesus has saved you. Jesus will have healed you.
Kata shauri mahala ulipo, Yesu yuko tayari kukuondolea aibu, ukae mkono wa kulia.
You decide wherever you are. Jesus is quite ready to remove the shame from you. So may sit on the right-hand side.
Amen.
Amen.
Yesu hajabadilika, hata ameanza kazi ya kuokoa.
Jesus has not changed. In fact, he has started this work of saving.
Amen.
Amen.
Ameanza kazi ya kuokoa.
He has started the saving work.
Yesu yuko tayari.
Jesus is quite ready.
Jana tulipiga makofi hapa, mvua inanyesha mgongoni na miguuni.
We clapped our hands here yesterday. It was raining on us throughout. Yeah.
Amen.
Amen.
Haya, leo imekaa huko kando.
Okay, today it is right on the other side.
Kama hatunge kushindwa mpige makofi,
If we are defeated to clap our hands, because it is shameful.
maana ni aibu. Mvua inanyesha, si tuko hapa kwa sababu
It was raining while we were still here. Just because, yeah,
ya kusimama kwenu imara.
you stand very firm stand.
Mungu ameleta neema yake sasa.
God has brought down His grace to us.
Tumekaa mkono wa kulia.
You are now sitting on the right hand side.
Amen.
Amen.
Tumekaa mkono wa kulia leo.
You are sitting on the right hand side today.
Neno aibu,
The word is shame.
hutaki uje uonekane wewe unakula sima tupu,
You don't want to be seen that you're eating maize meal without relish, because you don't have relish.
maana huna mboga na omena uko pale, lakini unaona aibu.
And there's lots of omena there. But you're ashamed of that.
Hata watu wajinione nakula omena,
Will people come and see me eating omena?
kula hata uongeze,
You eat and add some more.
si ule ubaki hapo tu uongeze,
You don't just remain there, but just add.
utakaa mkono wa kulia.
You'll be sitting on the right hand side.
Amen.
Amen.
Mungu anatafuta hata leo watu ambao wamekubali kuisulubisha aibu.
God is seeking even today for people who will have agreed, crucifying the shame.
Hilo tu.
Just that.
Ni kitu kikubwa sana mwanadamu akijua hilo, akijua hilo kwamba Bwana Yesu alisulubiwa kwa ajili ya maisha yetu.
It's a very great thing indeed if a human being knows that. When he knows that the Lord Jesus was crucified because of our lives, you also decide.
Wewe nawe ukate shauri, useme nataka Mungu aniokoe sasa, nimeikataa aibu.
And you say, I want God to save me right now. I've rejected all the shame.
Yesu aliidharau akasema, nitakaa msalabani, wanicheke wanidharau, lakini mimi nitatimiza la Baba.
Jesus despised it. He said, I'll stay at the cross. Let them laugh at me and despise me, but all the same, I'll fulfill that of my Father.
Leo amekaa mkono wa utajiri.
Today is sitting on a very rich hand.
Je, nanyi mko tayari?
Are you ready also?
Neno aibu tu, hata mkaenda wapi, watu wapone roho ya aibu.
Just the word shame. Wherever you may go, people should be healed out of the spirit of shame.
Umelala na njaa, mtu anapita na hapa anakwambia, bwana njoo kule kwangu chukue kilo 1 ya mahindi
You sleep hungry. One is passing by that place. He tells you, man, come to my place and pick up 1 kilo of maize.
ukarangie watoto huko.
And so may fry it for your children here.
Sema hata usijisumbue, hata hapa ilikuwa nimeona yameachiwa kuku hapa,
I said, don't disturb yourself. I've seen maize here being left for the chicken to pick them up.
na hakuna hata tembe hata moja huko nyumbani.
When you don't have even a single seed of that thing, that's shame, isn't it?
Si ni aibu hiyo? Mimi namwambia tena kwanza, hata ni Mungu mwenyewe aliyekuagiza upite na hapo ndio useme maneno hayo, lakini wewe unaona aibu.
Then I'll tell him, let's go. I say, this is God, let's go. The one who commanded you to pass through to say these words. But then you're ashamed of that.
Njoo ule hapa, ni nimeshiba.
Come and eat. You say, I'm satiated.
Haya basi njoo unywe chai. Sema hata thermos nimeacha hapo kwa meza imejaa.
Okay, come drink some tea. Oh no. I left the thermos on the table full of tea. What?
Kila ukiguswa, kila mahali uko tayari.
Wherever you touch, you're ready.
Ni aibu.
This is shame.
Amen.
Shame.
Tupone kitu kinaitwa aibu.
Let's be healed out of this thing you call shame.
Watu wana shida isiyo na mwisho kwa sababu ya aibu.
When you have a problem, which is endless, because of shame.
Kwa sababu ya aibu.
Just because of shame.
Ukiwa na aibu utakuwa mwenye wasiwasi, tena utakuwa muoga, tena utakuwa muongo, kwa sababu hutaki kuonekana umeshindwa.
If you find it shameful, you'll always be worried and you'll be a coward as well. And you'll be a liar as well. Because you don't want to be seen as being defeated.
Lakini jioni ya leo hii, kata shauri mahala ulipo, useme mimi nimekubali nikae katika aibu, lakini nimuone Bwana Yesu.
But then this very evening, you decide wherever you are. And you say, I have agreed to stay within the shame, but that I may see the Lord Jesus.
Zakayo hakuona aibu, alifunga ofisi yake akasema nenda kumngojea Bwana Yesu.
Zacchaeus wasn't ashamed. He closed his office and he said, I want to wait for the Lord Jesus.
Akaenda akapanda juu ya mti akakaa hapo anamngojea Bwana Yesu.
Then he climbed a sycamore tree and sat down there, waiting for the Lord Jesus.
Yesu alipofika pale alimwambia Zakayo, haya teremuka.
When Jesus reached there, he said, Zacchaeus, come down.
Akafanya haraka akateremuka.
He made haste and came down.
Akamwambia twende nyumbani pamoja.
So they were together.
Akamwambiwa na Bwana Yesu, wewe nao umekuwa mwana wa Ibrahim.
He was told by the Lord Jesus, you become now a child of Abraham.
Unaona?
You see, Zacchaeus has come down.
Zakayo ameteremuka, anaenda nyumbani, anapata utukufu kutoka kwa Mungu.
He's going to the house. And he gets the glory right from God.
Sasa nyinyi mko juu, pengine uko juu, teremuka jioni ya leo, maana uko mahala ambapo unasema sije watu wakanicheka wakanidharau.
Now you are very high up. Maybe you're high up somewhere. Come down this evening. Because you are at a place that you don't want to be laughed at and be despised.
Umepanda juu, Zakayo akaambiwa teremuka,
You've gone so high up. Zacchaeus was told to come down.
twende nyumbani kwako hasa.
Let's go to your house now.
Sasa wewe uko juu na ya dunia unayataka na baraka za dunia unazitaka, na wewe uko juu.
Now you are so high up. And you want these things of this earth. And the blessings of this earth, you also want them. But you are so high up.
Shuka kama Zakayo alivyoshuka.
Descend the way Zacchaeus descended.
Alikuta Bwana Yesu ameingia nyumbani mwake.
He found the Lord Jesus entering into his house.
Hata wewe Yesu ataingia nyumbani mwako jioni ya leo,
Jesus will enter your house this evening then.
ikiwa utakubali, ikiwa utakubali, Yesu ataingia nyumbani mwako.
If you'll agree, Jesus will enter into your house.
Aliingia kwa Zakayo, watu wakanungunika, maana hawataki aibu.
He entered into that of Zacchaeus. People murmured because they didn't want any shame.
Lakini Zakayo akasema, hata kama nimenyang'anya mtu nitamregeshea mara mbili.
But Zacchaeus said, even if I've robbed anyone, I'll refund him double.
Yesu akamwambia, wewe nao umekuwa mwana wa Ibrahimu.
Just told him, you become a son of Abraham also.
Akaingia nyumbani.
He entered into the house.
Wokovu ukaingia kwa Zakayo.
Salvation entered into Zacchaeus.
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 Kubali wokovu uingie kwako.
You agree for the salvation to get into you.
Neno aibu, ndugu zangu, neno aibu.
The word is shame, my dear brethren. The word is shame.
Aibu imefunga ulimwengu.
That shame has bound the whole world.
Aibu imefunga ulimwengu.
Shame has bound the world.
Wewe kata shauri tu useme mimi leo nimeamua aibu nataka iwe huko juu, mimi nashuka chini hapa.
You just decide. And you say, for me today, I've decided I want the shame to be very high up there. I'll go down there.
Na utakula vya dunia hii, uzima na amani na furaha vitakaa nyumbani mwako, kwa sababu umesulubisha aibu.
And you'll eat everything of this earth. Good life and peace and joy right into your house. Because you have crucified the shame.
Amen.
Amen.
Utakuwa na furaha nyingine hata utashangaa.
You'll have some different joy that will amaze you.
Utakuwa na furaha nyingine isiyo ya kawaida, kwa sababu umesulubisha aibu.
You'll have some very different joy, which will not be ordinary, just because you have crucified the shame.
Wengi wana mateso mpaka saa hii.
Many have so many persecutions even at this time.
Unamsikia yule ndugu alikuwa anashuhudia nguvu ya kushinda aibu, na kushinda aibu.
The strength to overcome shame. To overcome shame.
Anasema niwapo dhaifu na kuwa na furaha nyingi mno.
He says, whenever I'm weak, I have great joy indeed.
Wewe ijaribu jioni ya leo.
Just try it this evening.
Kizuizi ndio hicho.
That's the hindrance.
Kizuizi ndicho hicho.
That is the hindrance.
Aibu.
Shame.
Watu wanang'ang'ana na aibu tu.
People are struggling.
Dhaifu mimi ndipo nina furaha.
Whenever I am weak, that's when I'm very joyful.
Kunapotokea shida, tokea matatizo, hapo ndio Mungu anafanya kazi.
Whenever there are any complications, that's when God do lots of work.
Kubali hiyo aibu ikuondokee leo.
You accept that the shame should depart from you today.
Useme mimi nimekata shauri, nataka Mungu aniokoe.
You say, I have decided. I want God to save me.
Mambo ya aibu achukue.
Take away, so that may take away all the affairs that are shameful to me.
Mungu achukue mambo ya aibu, achukue.
That God may take away whatever is shameful in me.
Paulo mtu mzuri sana, mtu wa Mungu, anasema niwapo dhaifu ndipo nina nguvu nyingi.
Paul is a very good man indeed, a man of God. He says, whenever I'm weak, that's when I have loss of strength.
Na sisi tunataka nguvu nguvu.
And we want these things, forces here and there.
Mimi nataka nijenge nyumba, sijui iende wapi na wapi,
I want to build a house. I don't know how far it will go here and there.
na ninunue ng'ombe zikae kule na kule.
Then I buy cattle to stay there and there.
Na anasema hivyo na mbuzi hakuna.
And he's saying that without even a single God with him.
Kubalini udhaifu watu wa Mungu.
You better accept this weakness, you people of God.
Yesu alikufa kwa ajili yetu.
Jesus died because of us.
Yesu aliteswa kwa ajili yetu.
Jesus was persecuted for us.
Kubalini kabisa.
You better accept very well.
Amen.
Amen.
Kubalini kabisa.
You accept this very well.
Familia ya mama mwanzilishi iko hapa.
The family of the founder mother is here.
Hata wakiona mvua inanyesha na matope hayo,
So when they see it raining and there's lots of mud out there, they have no problem because they started from there.
hawana shida, walianzia hapa. Kuona kabisa mama amekaa na watoto wake.
I saw mothers staying with her children.
Kulikuwa kuna kanisa limefunguliwa upande huo.
There was a church that had been started on that side.
Wamekaa. Mvua inanyesha kama hivi, anasongeza mkeka wake huku.
They were seated there. It was just raining like this one. She was pulled down her mat.
Alianzia hapo hapo.
And that's where she started from.
Haya, leo angalieni nyinyi nyote mko hapa.
But today, look at all of you, you're here. There's something that God wants to do to that one and that other person.
Na yule anataka afanyie sisi sote tulio hapa.
He wants to do these things to all of us who are here.
Mungu anataka kabisa, lakini kizuizi cha mema yote aibu.
That's what God exactly wants us to do. But the hindrance to any good is shame.
Mkipona aibu, watu wa Mungu,
If you're healed of shame, you people of God,
Mungu atafanya kazi tena nzuri sana.
God is going to do some very good work with you.
Waliokubali aibu, waliokubali aibu, leo ukiangalia maisha yao
Those who accepted the shame, those who accepted the shame, when you look at their lives today, okay,
haya, tena huyo mwanzilishi mtoto wake akachumbiwa, hakuchumbiwa na Mwamerika,
then the founder, her child was engaged. She was not engaged to an American.
hapo hapo Giriamani.
Just there at the Giriama place.
Angesema mimi mtoto wangu aolewe hapa.
She would have said, shall my child be married here?
Yeye akakubali ni kama anaenda uzunguni.
But she agreed as if that person was going to London. What?
Leo yeye akawa ofisa wa Injili, mchungaji.
Today, she became an officer for the gospel, the pastor of the Lord.
Akasema nilipokuwa naoa kulitokea wapinzani, maana mimi sina kazi, yangu ni Injili, ikaonekana siwezi kumulea huyo msichana.
He said, there's so many opposers when I was marrying because I didn't have a job. Mine was of the gospel. And I seen I could never take care of this girl.
Haya, leo anasema hivi.
Now that's what they say today.
Haya, wale walikuwa wakisema maofisa wako wapi?
All those who are talking about officers, where are they?
Akasema nimebaki mimi ndimi ofisa.
He said, I've remained as the only officer right now.
Hayo yote ni kushinda aibu.
All those things is to overcome shame.
Wewe umeolewa, una mumeo,
You're married, you have a husband already.
pepo anakuja nyuma, anamfanya si mzuri, atasijua anatembea vipi vile.
The devil comes from behind you and makes that man being so ugly, I don't know how he walks.
Mwambie huyo ndiye wangu niliyepewa na Mungu mwenyewe.
You tell him, this is the man that I was given by God himself.
Hata kama anaenda akikaa na kupumzika, alafu anaanza tena, ndiye wangu.
Even if he walks and resting on the way and start again, that's mine.
Pepo atashindwa tena, atashindwa tena, atashindwa.
The devil will be defeated. And he'll be defeated and be defeated again.
Neno aibu, neno aibu, ndugu zangu, nyinyi mu watu kama watu wote tu duniani, usije ukajidharau, lakini aibu, aibu,
And the word is shame. The word is shame, my dear brethren. You are people like everybody else on this earth. Don't despise yourself. But this shame, shame.
aibu ikiondoka jioni ya leo hii, kule kazini ambako unaonekana si kitu, utakuwa mtu wa kufaa,
If the shame departs from you this evening, wherever you're seen as nothing, maybe in your job, you'll be a very useful person.
utakuwa mtu wa kufaa.
You'll be a very useful person.
Mbona tusichukue mfano?
Then why don't we take an example?
Tusichukue mfano.
Why don't we take an example?
Leo nyinyi mna manyumba
You have houses today, very good ones,
nzuri tu, lakini kitu cha ajabu ni hiki.
but this is the most wonderful thing.
Ili iwe ing'are ng'are vizuri,
For it to shine very well,
unachukua ile tambara inaitwa duster,
you must take a duster, right?
unatia Omo hapo, unasugua, unasugua, unasugua.
You put some Omo in it, and then you rub every place.
Watoto msikinyage huko, unamaliza.
You children, don't step on that area. You finish up very well.
Hilo tambara huliweki hapa mezani, unaliweka huko ndani huko.
You don't put that rag on the table. You take it away, put it somewhere, hide it somewhere else.
Hata mtu akiliona huko anajua limetupwa, kumbe bado.
So when anybody sees it there, he knows it has been thrown away, but yet it is in it.
Kesho anarudia tena.
Tomorrow you repeat using it.
Haya, nyinyi hamtaki manyonge.
Okay, you don't want any weak things.
Bora hapa hapa Kitale hapa 82, 84.
Right at Kitale right now. In 1984.
Hai.
Okay.
Mama mmoja akaja ana shida.
One lady came here with a problem.
Akaniambia, hapo nyumbani kwangu kuna umaskini mkubwa sana.
She told me, there's lots of poverty at my house.
Sasa nataka uniombee.
I want you to pray for me.
Nikamshuhudia.
I testified to her.
Akasema hata hivi.
She said, right now,
Blanketi lile ya kitambo sijui ni ya miaka mingapi.
we have a very old blanket. I don't know how old it is now.
Limeanza kukatika katika vipande. Mimi sehemu nyingine niliitupa.
It is being cut in pieces. Some of these pieces have been thrown away.
Nikamwambia umeharibu.
I told her, you spoil this thing.
Kuna mhubiri anauliza viatu vyake vya zamani.
There's a preacher who's asking for his old shoes.
Usifanye hivyo.
Don't do that.
Hata kama umevitupa hivyo vipande kaviregeshe, uje ufue, haya weka hapo kitandani.
Even if you have thrown them away, go pick up the pieces, go come wash them, and put them on bed.
Vipande vipande tu.
Those pieces of your blanket, just put them there.
Wewe weka hapo tu. Mungu ataona wewe una shukurani.
God will see that you're so thankful.
Mablanketi yatakuja.
The blankets will come to you.
Ikawa hivyo hata hapo alipo yeye mwenyewe anajua.
It was like that. Even wherever she is, she knows it that way.
Haya, pengine ulikuwa unatarajia mhubiri atakupa blanketi.
Maybe when you're expecting a preacher to give you a blanket, go and take those pieces and wash them and spread them in your bed.
Kachukua hivyo vipande, uvifue, uvitandike hapa kitandani. Mablanketi yatakuja na yakaja.
You'll have so many blankets coming to you, and they came.
Aibu.
Shame.
Unaanika ka blanketi kako nusu ya blanketi.
Then you spread just half of the blanket on your bed.
Hata watu wakija watasemaje?
So what will people say when they come to see you?
Yesu alikuwa pale juu pale.
But Jesus was up there.
Huyu ndiye yule ambaye mlikuwa mnasema ni mwana wa Mungu. Ni huyo.
Is this the man who said he was the Son of God? Oh, yes, he's the man.
Haya, shuka basi, shuka.
Okay, come down then.
Ilikuwa ni maneno yako, unaweza wapi?
You're just your words. What can you do?
Leo kila mtu anatoka machozi mahala alipo.
Today everybody is shedding tears wherever he is.
Huyu pepo wa kutaka makubwa anachelewesha watu wa Mungu kuingia katika zile ahadi za Mungu.
This devil of wanting great things is delaying the people of God to get into the promises of God.
Na Mungu yuko tayari na ahadi zake, anataka atupe hata jioni ya leo.
And God is quite ready with his promises. He wants to give them to us even this evening.
Kata shauri mahala ulipo, uikatae kabisa, na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
You better resolve wherever you are and refuse it completely. And God will do some very great work on you.
Ikataeni aibu, muikatae tena kwa moyo wote.
Reject this shame. Reject it wholeheartedly.
Amen.
Amen.
Aibu.
Shame.
Hivi hata pengine jioni unaenda kula sima tupu, huna mboga.
Right now, in this evening, you'll eat a maize meal without any relish.
Paulo anasema ninapokula hiyo nimejawa na furaha kubwa, akijua nyama zinakuja baadaye.
Paul says, whenever I eat the thing, I'm full of great joy, knowing that meat will come to him later.
Wanataka usione kila siku.
But you want to see the meat every day?
Anasema tafuteni kwanza.
He says, you seek first.
Amen.
Amen.
Na mtapona shida zenu.
And you'll be healed out of your troubles.
Chukueni hii roho, roho ya aibu.
You take the spirit, the spirit of shame.
Mwingine akienda nchi nyingine anataka akirudi aone wana mama na vitu vya kutoka nchi ile.
When one goes to another country, he wants when he comes back, he's seen the items from that other country.
Hata ukarudi mikono mitupu, wewe na Mungu tu.
Even if you come empty-handed, you still have God.
Neno aibu, aibu.
The word is shame. Shame.
Mimi niolewe na mwanamume hana kazi, hata hajui kitu, siwezi.
Shall I be married to a man who doesn't have a job? He doesn't know anything. I cannot do that.
Nikapata mume wa namna hiyo, naenda kwetu.
When I get such a man, I'll go away from him.
Kaa hapo hapo hapo.
You stay right there.
Mimi wangu aliambiwa hivyo, akakaa hapo.
That's what mine was told, but she stayed.
Akasema najua hayo yote, lakini mimi nakaa hapo kwa hiari yangu, sikulazimishwa.
She said, I know all those things, but all the same, I'll stay right there. But I wasn't forced by anybody because of my own willingness.
Amen.
Amen.
Akakaa hata leo, hata wamenyamaza huko nyumbani kwao, na hata huko kwetu wamenyamaza.
She stayed. Even today, they are now silent back home. Even at our place, they are also silent.
Hata wale majirani walikuwa wakichochea wamenyamaza.
Even the neighbors who are inciting that are also quiet.
Amen.
Amen.
Je, nawe uko tayari Yesu afanye kazi hapo?
Are you ready for Jesus to work with you?
Kataeni ya aibu.
You reject the shame.
Yesu yuko.
Jesus is there.
Yale unayoyataka yako,
Whatever you want is there. But then, overcome the shame.
lakini shinda aibu.
Neno aibu tu.
The word is shame.
Hata unatoka safari, unaingia nyumbani kwako, huna chochote, unasema ni nini hii?
So you come from a journey, you come into your house, you don't have anything. You said, what is all this?
Hata usio na wasiwasi, siku zitafika, hata vingine utaviacha huko, vikafate kufuata, vingine umekuja navyo, lakini kwa saa hii huvioni.
Don't be worried. Days will come up. We'll leave some of these things there. You'll have to bring some things later. But at this time, you don't see them.
Yesu yuko juu ya msalaba, yeye yuko juu ya msalaba kwa ajili yako.
Jesus is on the cross now. He is right on the cross for your sake.
Mwambie Yesu, nisamehe, kumbe mimi nilikuwa na mawazo mabaya, eh?
Say, Jesus, please forgive me. So I had very bad thoughts. Yeah.
Kumbe nilikuwa nina mawazo mabaya ya aibu.
So I had very bad thoughts of shame.
Tutamwomba Mungu jioni ya leo akuponye roho ya aibu, halafu akuponye yale matatizo yako.
We shall pray to God this evening to heal you out of the spirit of shame. And then he heals you out of your complications.
Kama ni baraka ziingie.
So if the blessings should enter,
Neno aibu.
the word is shame.
Paulo anasema mimi napendezwa na udhaifu, niwapo dhaifu ndipo nina nguvu, ndipo nina uwezo, ndipo nina mamlaka.
Paul says, I'm pleased by weakness. Whenever I'm weak, that's when I'm strong. And that's when I have power. And that's when I have authority.
Soma tena hapo hapo hapo.
You read again the very same place.
Tunakombolewa hivi, tunawekwa huru hivi, lakini tungekuwa huru kitambo, lakini aibu, tumemchelewesha Mungu kufanya kazi.
That's the way we're being redeemed. We are set free right now. But we would have been freed a very long time ago. But the shame, we have delayed God to do any work on us.
Ni haki yetu tumuombe Mungu msamaha,
It's our right for us to ask for forgiveness from Him.
tumwambie Mungu tusamehe.
We tell God to forgive us.
Hebu soma.
Read again, please.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
And he said to me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong.
Amen.
Amen.
Mungu ametayarisha kwa kila mwanadamu aliye duniani, hapo ulipo, hapo ulipo.
God has prepared to every human being who is on this earth, wherever you are, just where you are,
Hata hizi pikipiki hizi zilikuja kitambo, wewe hujapata hata moja.
even these motorcycles, they came a long time ago, but you haven't got even a single one of them.
Unajidharau,
Then you're despising yourself. You're despising yourself.
unajidharau. Kubali kwamba hata wewe nao ni mmoja wa hiyo pikipiki.
You agree that you're one of those people who own motorcycles.
Kubali kule moyoni kule.
Just accept that in your heart.
Lakini mimi kweli itakuwa imepotea wa njia hiyo pikipiki.
But surely, then that motorcycle will be lost. It will have lost its way.
Mimi nami niwe na pikipiki.
For me to have a motorcycle also, I believed that all these things are ours.
Mimi niliamini vitu vyote ni vyetu. Siku moja nikamwambia Manuel, njoo hapa.
One day I was told at school, Manuel, come here.
Haya, pikipiki ndio hii.
Okay, here's a motorcycle for you.
Sijui itakuinua mguu kupiga.
I didn't know even how to start it, but that came to me all the same, because that's the God's own promise.
La imekuja vivyo, maana ni ahadi ya Mungu. Amen.
Amen.
Haya, wewe hata uko tayari unajua kupeleka.
Okay, you're ready, you can ride it.
Hiyo pikipiki iko.
The motorcycle is there, but you're ashamed of it.
Lakini una aibu. Una aibu.
You're feeling shame.
Sema nikopesheni nitalipa polepole.
I said, lend me some money, I pay slowly.
Ni watu watakubali kweli?
Will people surely agree with that?
Ah, mimi niacheni nikufa nife masikini.
Just let me die poor.
Sio hivyo.
That's not the case.
Pikipiki ni zenu nyinyi nyote.
The motorcycles are for you all.
Wandugu, wa mama, pikipiki ni zenu.
Brothers, ladies, the motorcycles are yours.
Umeweka sheria yako.
Maybe you put down your law.
Haya, mimi mtu mama nipeleke pikipiki kweli nitaweza?
Okay, as the lady as I am, then I own a motorcycle. Will it be possible with me?
Yule mwenye kupeleka na mikono mingapi?
How many hands does that one, that the rider has, and how many hands do you have?
Na wewe na mikono mingapi? Na yule na miguu mingapi?
And the other one, how many legs does he have?
Acheni aibu.
Do away with shame.
Hata kama wewe huna nyumba, huna nyumba mahala ulipo, kaa hapo hapo hapo, Mungu atakupa nyumba tena nzuri.
Even if you don't have a house, maybe you don't have a house wherever you are. Just stay right there. God will give you a house. A very nice one too.
Aibu tu ndiye adui wetu.
Shame is our enemy.
Adui ndiye adui wetu.
That shame, the shame is our enemy.
Aibu. Aibu.
Enemy, the shame.
Anakuambia ni wengine, si wewe.
It tells you maybe somebody else, but not you.
Mwambie mimi kwanza nitakuwa wa kwanza
You tell him, I'll be the very first one.
katika hizo baraka za Mungu.
In those blessings of God, you tell the devil, I'll be the first one to be blessed right from this evening.
Mwambie shetani nitakuwa wa kwanza kubarikiwa siku jioni ya leo.
Hilo tu.
Just that.
Kimbieni kitu kinaitwa aibu.
Run away from this thing you call shame.
Mtamuomba Mungu, umwambie Mungu nisamehe na Mungu niokoe.
We shall pray to God and tell God, forgive me, and God save me.
Kweli mimi ni mtu wa aibu.
Surely, I'm a man of shame.
Kumbe ndio nimechelewa kuyapata yale ninayotaka.
That's why I'm delaying in getting whatever I want.
Na ukikubali hivyo moyoni na tuingie kwa maombi, Mungu anatimiza kabisa.
And once you agree with that in your heart and go into prayers, God will fulfill very fully indeed.
Juzi msichana mmoja alikuwa hasikii harufu mbaya, harufu nzuri.
That's the other day, one girl was never able to smell anything.
Basi nilisikia juzi wa ushuhuda.
Then, I just had the testimony just the other day where I passed through.
Mahala nilipopitia, akaenda akachukua ile vumbi, imani yake hiyo, akanusanusa ile vumbi.
She took some dust. That was her faith. And she smelled the dust.
Kufika nyumbani akaanza kupiga chafya.
When she reached home, she started sneezing, sneezing, sneezing.
Pacha, pacha. Mwisho anasikia harufu nzuri na harufu mbaya nayo anasikia kama wanadamu wote.
Finally, she would feel that good smell and the bad smell as well. She was now healed.
Kwa hivyo neno aibu.
Therefore, the word is shame.
Haya, huyu alishinda aibu basi.
Okay, this one overcame the shame.
Kama angeonekana na rokota,
Had she been seen picking up some dust, and then be asked, what are you doing?
halafu abe unafanyaje? Ah, wewe hata umekoseka kabisa.
Okay, you're completely misguided.
Yeye mwenyewe akaamini moyoni mwake na akatimiza hilo, na Mungu akamtimizia yale anayoyataka.
But she believed in her heart, and she fulfilled that thing, and God fulfilled for her whatever she wanted.
Hata wewe na yako Mungu ataka akupe.
Okay, you have affairs that God wants to give to you.
Sisi tulio hapa jioni ya leo, sisi sote tulio hapa, kila mtu hapa ana mahitaji yake,
All of us who are here this evening, all of us who are here, each one of us has got their own needs.
na awezaye kutupa ni Mungu tu peke yake.
And the one who can give us is just God alone.
Sasa wewe humwamini, unaamini mabaya.
But then you don't believe him. You believe in the evil things.
Mwambie Mungu, niokoe jioni ya leo, unipiganie, uniondolee aibu.
You tell God, save me this evening and fight for me and remove from me this shame.
Neno aibu, neno aibu, neno aibu.
The word is shame. The word is shame. The word is shame.
Mungu yuko tayari kutuweka huru siku hii ya leo, jioni hii ya leo, tarehe hii ya leo, yuko tayari kutupa, ikiwa moyoni utakubali kwamba ni mtu wa aibu.
God is quite ready to set us free this very day of today, this very evening, this very date is quite ready to give us. If you'll agree in your heart that you're a man of shame.
Umwambie Mungu, hakika ni mtu wa aibu.
You tell God, surely I'm a man of shame.
Umwambie niokoe, ni mtu wa aibu.
Tell him, save me please, because I'm a man of shame.
Mungu aliahidi kitambo, akamwambia Ibrahimu, nitakupa nchi,
God promised long time ago. He told Abraham, I'll give you a land.
ukikaa huko mimi nitakubariki na kulikuza jina lako.
If you stay there, I'll bless you. And then I'll magnify your name.
Ibrahimu akatoka, huyo anaenda, akaenda akaingia kwenye hema kama mkimbizi, anatimiza la Mungu tu.
Abraham got out. He was going. He went then and entered into a tent, just like a refugee, fulfilling that of God only.
Hakuona aibu, hakuona aibu.
He wasn't ashamed of that. He wasn't ashamed of it.
Hata yule kipofu hakuona aibu.
If the blind man was not ashamed of it, Abraham was not ashamed either.
Ibrahimu hakuona aibu. Leo dunia nzima inasema Ibrahimu
Today the whole earth is talking about Abraham.
ni mtu aliambiwa toka akatoka,
He's a man who was told to get out, and he did that.
hakuona aibu, na watu wamejaa aibu.
He wasn't ashamed of it. And people are full of shame.
Je, mtakata shauri kuikimbia aibu?
Then you decide to run away from shame today.
Mkiikataa, Mungu anawajaza jioni hii ya leo.
If you reject it, God will fill you up this evening.
Mungu ni neno.
God is the Word.
Wewe unatafuta umuone Mungu ndiye yule.
You want to see God walking around?
Ukishika hilo neno umeshika Mungu.
If you uphold the Word, you are then with God, and the shame will go away.
Na aibu itaenda, na yale unayotaka naye Mungu atakupa.
Then God will give you whatever you want.
Hii jioni ya leo, sijui uko tayari?
This very evening, I don't know if you are ready.
Kama uko tayari, Mungu naye yuko tayari.
If you are ready, God is quite ready also.
Anataka tukimbie aibu.
He wants us to run away from shame.
Bwana, sikukuona Jumapili.
Why didn't I see you on Sunday?
Nilikuwa nimeenda safari.
I had traveled,
Na unajua ulikuwa umeenda kanisani mahala fulani.
and you know I had gone to a church at a certain place.
Sasa kule kusema kweli unaona aibu.
Now you are ashamed of saying the truth.
Sema nimeenda kuabudu leo kanisa lile.
You say, I've got to worship in that church today because God says that's love.
Maana Mungu anasema ni upendo huo. Haya wewe unaficha.
And then you're hiding it.
Haya niseme natoka mahala fulani, nitaweza mimi.
Now if you say you come from another place, it shall be possible.
Nitasomewa maandiko ya tangu nani huko?
They read all the scriptures from the other people long time back.
Ni aibu.
What? That's shame.
Amen.
Amen.
Neno aibu.
The word is shame.
Je, muko tayari kupona aibu?
Are you ready to be healed out of shame?
Kama muko tayari kupona aibu, mutapona jioni ya leo.
If you are ready to be healed out of shame, you'll be healed this evening.
Haya, ngoja tupewe wimbo kidogo
Okay, let us hear a song a little bit.
ili tuingie katika ahadi za Mungu.
So we may go into the promises of God, our old God.
Mungu wetu wa zamani.
Tufurahi tena tumsifu.
Tuamini, tuamini.
Kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini Bwana, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, ni yeye yule.
Mungu wetu wa zamani, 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 Mungu wetu wa zamani.
Oh, toka mwanzo. Oh, hakuna mwingine. Oh, ni yeye yule. Oh, Mungu wa Isaka. Oh, hakuna mwingine. Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tuamini kwake. Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine. Oh, ni yeye yule.
Mungu wetu wa zamani, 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 Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa Isaka. Oh, tufurahi kwake. Oh, tuimbe sote. Oh, hakuna mwingine. Oh, ni yeye yule. Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tuamini kwake. Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tuamini kwake.
Ufurahi tena, ufurahi tena.
Let's be happy, and then rejoice and rejoice again.
Amen.
Amen.
Mungu wa zamani si Mungu wa aibu.
Our old-time God. Not the God of shame, no.
Tunaenda, tunatoka Misri, tunaenda kwa Mungu wa zamani aliyetuokoa, na anaweza akaponya watoto wetu, na anaweza kuponya kila mmoja.
We're going away from Egypt, running to our ancient God who saved us. I can heal our children. I can heal each one of us.
Tutakapoenda kuomba, chukia aibu, katae aibu, mwambie mimi nataka la Mungu tu peke yake.
Whenever we go to pray, hate the shame, reject the shame. Tell him, I want that of God only.
Mungu ana kitu atafanya juu yako, kwa sababu ni Mungu wa ahadi.
God will do something for you because it's God of promises.
Tuinamishe vichwa vyetu, nami naenda kuomba.
Let's now bow our heads, and I'm going to pray.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo, ni wewe umetuleta pamoja, nasi tumekubali kuwa pamoja. Ninakushukuru Mungu mkuu, nina hakika Baba wa mbinguni waenda kutuokoa, waenda kuponya watu wako, kwa sababu ulijua tuko wapi Bwana. Ulimwita Adamu na mkewe, walikuwa wamejificha Bwana, ukawaita, umeita hata jioni ya leo. Sisi nasi unatuona tuko wapi, unatuita katika neno lako. Mungu Baba, ni asante, najua waenda kufanya hivyo vya kuokoa. Ndugu zangu,
My brethren,
Mungu yuko tayari kuokoa.
God is quite ready to save.
Mungu yuko tayari kuokoa.
God is ready to save.
Tukubali katika mioyo yetu kwamba tulikuwa tunatatizwa na aibu.
Let's agree in our hearts that shame was complicating our lives.
Aibu ilikuwa inatutatiza.
The shame was complicating our lives.
Kata shauri mahala ulipo, umwambie Mungu nimekubali.
You resolve wherever you are and tell God, I've agreed.
Umwambie Mungu nimekubali, Bwana uniokoe na roho ya aibu.
Tell God, I've agreed. Save me, Lord, from the spirit of shame.
Nina maisha ya aibu.
I have a life of shame.
Sikuogopi we Mungu, sikujali we Mungu, na aibu na umasikini wangu.
I don't fear you, God. I don't respect you, God. I have a shame with my poverty.
Mwambie Mungu niokoe kutoka leo.
Tell God, save me from today.
Tufunge macho hivyo.
Let's close our eyes as we are.
Nami nitaomba ombi la nyinyi munifuate.
And I'll pray that you follow after me.
Tusonge mbele.
Let's come forward.
Na kama uko mbele hapo, utainamisha kichwa chako hivi.
And if you're already forward here, you'll bow your head.
Naenda kuomba.
Right now, I'm going to pray.
Naenda kuomba.
I want to pray right now.
Nanyi mufuate vile naomba.
And you say exactly what I should have to say.
Baba, nakushukuru
Baba,
jioni ya leo.
this evening,
Kumbe mimi ni mwana mbele yako.
so I'm a child before you.
Mungu nisamehe.
Forgive me, God.
Naishi maisha ya aibu.
I live a life of shame.
Nina maisha magumu.
I have a very hard type of life.
Kumbe ni aibu.
And yet it is shame.
Nisamehe na uniponye hali hiyo.
Forgive me and heal me of that situation.
Niwe mwana miguuni mwako,
I should be a child on your feet.
niwe mwana miguuni mwako.
I should be a child in your feet.
Sifaulu kumbe si mwana,
I don't succeed because I'm not a son, because of the shame.
kwa sababu na aibu. Baba nisamehe,
Forgive me, Father.
nimekubali aibu iende, nibaki na wewe Bwana Yesu,
I've agreed to the shame to go, that I may remain with you, Lord Jesus.
nibaki na wewe Bwana Yesu.
That I may remain with you, Lord Jesus.
Nashukuru Baba kunikubali niwe mwana, nami nimeomba msamaha kwamba nisamehe.
I thank you, Father, for accepting me to be a child. And I've asked for forgiveness. I've asked you to forgive me.
Kazi nyingi zimeharibika maishani mwangu
So many works have spoiled in my life because of shame.
kwa ajili ya aibu. Nimekuwa nafanya kazi ya shida.
I've been working through problems.
Baba nisamehe kutoka leo.
Forgive me, Father, from today.
Asante kwa kunikubali, asante kwa kunikubali katika jina la Yesu
Thank you for accepting me. Thank you for accepting me. In the name of the Lord Jesus,
Mwokozi wetu.
our Savior.
Fungeni macho hivyo, weka mikono pamoja.
Close your eyes as you are. Put your hands together.
Ewe demoni wa magonjwa, ewe shetani wa umasikini na mateso ya kila aina, tazama ulikuwa umemtia moyo wa aibu, lakini amekata shauri jioni ya leo kusongea Mungu wake. Shetani huna mamlaka na kazi zako zikaharibike katika jina la Yesu. Toka wewe pepo wa aibu, umechelewesha watu wa Mungu kusifikia ahadi za Mungu Baba. Toka sasa, huna mamlaka wala huna uwezo. Aliye na magonjwa apone, aliye na shida yoyote apone, kwa sababu amerudi kwa Mungu Baba aishie milele. Shetani na magonjwa yako, shetani na mateso yako, na uharibifu na umasikini wote ambao ulileta kwa wanadamu kwa njia ya aibu, toka jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yule dada apone ule udhaifu alio nao, yule ndugu apone ule udhaifu alio nao, kila mmoja apone ule udhaifu alio nao. Baba nakushukuru, waweka huru watu wako. Asante kwa kuponya watu wako, asante kwa kufungua watu wako, umewafanya kuwa wana. Baba ni asante, ninakushukuru maana waponya. Ndugu zangu, achilia moyo wako, achilia roho yako, usione aibu kumwomba Mungu.
My dear brethren, release your heart. Release your soul. Don't be ashamed to pray to God.
Umwambie Mungu nisamehe, kutoka leo nisamehe.
Tell God, forgive me. And from today, forgive me.
Hebu kila mtu kwa kinywa chake atamuke mbele za Mungu, umwambie Bwana nisamehe.
Now let each one of us with your own mouth to utter before God and tell him, Lord, forgive me.
Kila mmoja aombe, kila mmoja amlilie Mungu.
Let each one of us pray. Let each one of us cry to God.
Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nakusifu, Baba nakuinua, Baba nakutukuza, Baba nakuinua. Milio, milio Bwana, milio Bwana Yesu, milio Bwana Yesu, milio Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu, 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 Mwokozi wa huruma, kimbilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma Bwana, Mwokozi wa huruma Bwana, kimbilia watu wako Bwana, okoa watu wako Bwana Yesu. Angalia watu wako Bwana, angalia watu wako Bwana Yesu, angalia watu wako Bwana Yesu, angalia watu wako Bwana Yesu. Watu wako wanapotea, watu wako wanapotea, watu wako wanapotea. Nyosha mkono Bwana Yesu, nyosha mkono Bwana Yesu, nyosha mkono Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu, mfalme wa pekee, jina lako litukuzwe. Asante mfalme, asante mfalme, asante mfalme, asante mfalme. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Kweli Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, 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 mfalme wa ajabu. Milio mfalme wa milio mfalme wa milio mfalme wa milio mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, uliye juu ya milio mfalme wa ajabu. Kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu mfalme, kweli Bwana Yesu mfalme, milio mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, uliye juu mfalme, Uliye juu mfalme, Baba wa mbingu na nchi. Asante. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Kweli Yesu ni Mungu. Kweli Yesu ni Mungu. Kweli Yesu ni Mungu. Milio mfalme wa nchi. Milio mfalme wa nchi. Mwokozi wa huruma aliye juu. Milio mfalme wa nchi. Mwokozi wa huruma aliye juu. Mwokozi wa huruma aliye juu. Mwokozi wa huruma aliye juu. Sante mfalme wa nchi. Kimbilio mfalme wa nchi. Kimbilio mfalme wa nchi. Kimbilio mfalme wa nchi. Oh, haleluya mfalme. Kimbilio mfalme wa nchi. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Sante mfalme. Sante mfalme. Sante mfalme. Sante mfalme. Sante Bwana Yesu. Kimbilio mfalme wa ajabu. Oh, haleluya. Sante. Sante Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Sante. Sante mfalme. Sante mfalme. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Oh, haleluya. Asante. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Asante. Tunaamini Mungu amesikia.
We believe that God has heard.
Tunaamini Mungu ameanza kuponya
We believe that God has started healing the spirit of shame.
roho ya aibu. Roho ya aibu.
The spirit of shame.
Roho ya aibu imefanya hata watu kumtolea Mungu sadaka hawawezi.
The spirit of shame. It has made it impossible for people to give out alms to God.
Sasa mfuko uwe hauna kitu kabisa hata 100.
No, you don't. Do you mean to say you don't have anything in your pocket, not even 100 bob?
Ah, na nisamehe, huyo Yesu anajua nampenda.
Oh, I know. He knows that I love him and I don't forgive him.
Hiyo yote ni aibu.
All that is shame.
Hiyo yote ni aibu.
All that comes about by shame.
Mtoleeni Mungu sadaka ipendezayo.
Offer to God a very pleasant sacrifice.
Toa sadaka hata tangu uzaliwe hujatoa hiyo.
Give us that sacrifice that you haven't given us because you are the spirit of shame then.
Kwa sababu ulikuwa na roho ya aibu. Sasa nikibaki kitupu nitambua ni wokovu gani huu?
Now, what type of salvation is this if you remain empty-handed?
Wa kutoa mbuzi, ng'ombe.
Giving out all the goats and cattle.
Waisraeli walipotoka Misri walienda na ng'ombe zao na mabata wakaenda kule.
When the Israelites came out of Egypt, they went with their cattle and their ducks as well.
Hai.
Okay.
Farao anamwambia Musa,
And Pharaoh told Moses,
sasa msiende kabisa kabisa.
don't go away completely, yeah?
Nitawapatia ploti mjenge hapa.
I'll give you a plot where to construct your church.
Hata mimi nitakuwa nikishiriki hapa.
And I'll also be a follower there.
Akaambiwa sio hivyo.
He was told, no, that's not the way.
Sisi tuna safari ya mwendo wa siku 3.
We shall have to travel for 3 days.
Amen.
Amen.
Wa.
Yep.
Nyinyi mlio hapa na muamini haya maneno kama Roho wa Mungu alivyonena, hakuna mtu atabaki nyuma hapa.
All of you who are here, and if you believe in this word, the way the Spirit of God has said, nobody will remain behind from here. Nobody.
Mimi nami niliambiwa hivi na missionary.
That's what I was told by a missionary.
Akatuambia, wewe unaona hizo ndege zinapelekwa na wanadamu na ni sisi.
He told us, you see the aeroplanes up there? They're flown there by human beings, and we are the human beings.
Hizi gari unaona zinapita, zinapelekwa na watu.
You see these cars passing by, they're driven by people.
Kwa hivyo usije ukasema sina mimi wala siwezi kupata.
Therefore, don't say I don't have it. Neither that I can get one day, I cannot get it.
Nikaamini maneno ya mtu wa Mungu, matokeo yakatokea.
I believed in the words of the man of God, and the results come out.
Msijisumbue na neno lolote,
Don't disturb yourself for anything.
msijisumbue.
Don't disturb yourself.
Mungu anataka awape kitu,
God wants to give you something.
lakini roho ya aibu imeharibu watu wengi.
But the spirit of shame, it has spoiled so many people.
Halafu anaenda kuiba.
Then they go to steal instead.
Sasa kuiba na kuomba, kuiba ni aibu,
Now stealing and borrowing. Stealing is very shameful.
lakini kuomba au unapewa hata na mchana wenyewe.
But borrowing, you'll be given in broad daylight.
Neno aibu, nazungumza neno aibu.
The word is shame. I'm talking about shame.
Duniani watu wameokoka, ni watu wa makanisa, ni watu wa kila kazi wanafanya tu, lakini kuyafikia ile haki ile,
People are saved on this earth. They are people of the church. They do every work. But then getting to what is right,
umeandika mtu mfanyikazi,
you have employed a worker there.
anageuka kesho ni mwanamke wa nyumba hiyo.
Then she becomes a woman of that home instead.
Katoto tu ka miaka 5, hati mzee wa miaka 7 amepata mke hapo.
A very small kid of 5 years of age. And an old man of 7 years,
Wa miaka ngapi? 70.
70 years, then they got a wife out of that kid.
Kule kwetu mtu wa namna hiyo anaitwa mtu aliyezaliwa akiwa na kasoro.
Such a person is said to have been born but who's not yet complete.
Katoto kadogo hapa.
A small kid.
Jameni,
Oh dear.
mnasema nisizungumze maneno hii.
And you said I should not talk about these things.
Unafundisha mtoto maneno ambayo kuna miaka 20 ndio hayajue haya.
You teach a child that has 20 years before he knows that thing.
Roho chafu.
Very dirty spirit.
Haya sasa hamtaki aibu, na leo utakuja kutwa na katoto kadogo.
Okay, now you don't want to shame. I will be found with that small kid.
Na muona huyu mzee huyu.
You see this old man here?
Haya alitaka huyu awe muko.
Okay, when did this one?
Unaangalia chini au unajifunika koti.
You start looking down. Or maybe you hide yourself in your coat because it is shameful.
Maana ni aibu. Tutoke katika aibu.
Let's get out of shame.
Hujasimamiwa na kiboko hapa.
Nobody is standing before you with a stroke.
Usipookoka atakutandika.
If you don't borrow, I'll hit you.
Wewe unasikia Injili hata ukakataa kutoa, sisi hatuna fimbo ya kupiga mtu maana atoe.
No, no, no. You hear the gospel. Even if you don't want to give out, we don't have any stick to hit you anyway.
Kazi yetu ni kuwapa watu Yesu mwana wa Mungu.
Our works will give some people the word was Jesus, the Son of God.
Adamu aliitwa uko wapi?
Adam was called, where are you?
Haya, mzee wa miaka 70 uko wapi? Mungu anaita uko kwa katoto kule.
The old man of 70 years is around there. God is calling you with a child out there.
Wafikiri atasema?
You see, do you think it's okay?
Asemi.
He won't say anything.
Haya, nilikuwa nimeenda kuangalia angalia shamba langu.
I'd gone to see my farm there.
Amesema nitakununulia basikuti na peremende.
He had said, I'll buy biscuits for you and sweets.
Roho chafu.
Very dirty spirit.
Tutaingia mbingu ipi?
Which heaven shall we go to?
Ikiwa vitoto kama hivi, badala ya kafundishwe fahamu apate fahamu nzuri, wewe unamuharibu kabisa.
If such children, instead of being taught to get some knowledge, good knowledge, you just spoil that kid completely.
Sijui nizungumze lugha gani?
I don't know what language to use at this moment, for you to hear at least.
Ngaha msikie. Maana mkisikia haya yanayofanywa hiyo hayatafanyika.
Because once you hear, whatever things are going on will never be done anymore.
Haitafanyika.
They won't be done again.
Na naamini Mungu aliyezungumza haya maneno haya, roho ya aibu, kuna wokovu mkubwa sana utatokea.
And I believe God who said these words here, the spirit of shame, there's some very, very great salvation that will appear to people.
Haya, mimi nihubiri hapa.
Okay, I kept preaching here.
Hata niseme jina kabisa, mimi ni Emmanuel.
When I say my name is Emmanuel, then remove my coat and go there under trees at night.
Alafu nikavue koti, niko huko kwenye miti miti usiku usiku. Nani huyu?
Who is that?
Wewe nawe nani?
Who are you?
Angalia.
And now look.
Hoja mimi natafuta mambo yangu.
I'm looking for my affairs here.
Hujui mimi nakaa mlimani mwa maombi.
Don't you know I stay up mountains in prayers?
Ah, wapi?
Okay, well, no way.
Si maombi haya.
Not, these are not prayers.
Mmoja aliniambia, unaona mlima ule nilikuwa nikiomba kule.
One told me, do you see that mountain up there? That's where I was using to make prayers.
Njoni hapa, naitwaje hapa?
Come here. What do you call this place? Much, much.
Kuna jina lingine. Uwanja wa Amani.
Come to the field of peace.
Njoni uwanja wa Amani.
Come to the field of peace here.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, thank God very much.
Watu wa Mungu, hata unakaa wapi, unakaa wapi, jihadhari tu usifanye dhambi.
People of God, wherever you may be staying, be careful not to commit any sin.
Mahala ulipotenda mema, watu wamuone Mungu kupitia wewe.
Wherever you are, you go ahead and do good things for people to see God through you.
Popote mlipo, acheni vita, acheni mafarakano, kila mtu ahesabu mwenzake bora, na Mungu atakaa pamoja nasi.
Wherever you may be staying, do away with fights, do away with complications. Let each one esteem another one better, and God will stay together with us.
Ukiona mtu anataka kuchafua, muombeeni.
If you see anybody defiling you, pray for that person.
Ma Mungu msaidie, haelewi, ajui.
You say, God, help him. He doesn't understand. He doesn't know.
Kesho naye atakuwa mtu afaye.
Tomorrow he will be a very useful person.
Lakini mnakatana mapanga.
But you cut each other with swords. No.
Yesu alikatwa vikatosha.
Jesus was cut long enough. That's quite enough.
Tumuinueni Mungu tu.
Let's just magnify God.
Jumapili kesho mko hapa kumuinua Mungu.
You should be here on Sunday tomorrow to magnify God and exalt him.
Hata tumwambie kama Yona, mimi nitakutolea sadaka ya shukurani.
Until we tell him like Jonah, I'll give you a sacrifice of thanksgiving.
Inakupasa wewe nao useme hivyo moyoni mwako.
You ought to say the very same thing in your heart.
Umeona mangapi? Umeona mengi.
How many things have you seen? So many things indeed.
Useme mimi sijatoa sadaka ile ipendezayo Mungu.
You say, I've never given any sacrifice that pleases God.
Sijaona kanisa
I've never seen a church
lina gunia la pesa.
with a bag of money.
Wametoa hata watu hawezi kubeba.
They've offered so much that they cannot even carry it.
Sijaona.
I've never seen it.
Sijui siku moja nilete gunia empty hapa.
Maybe I'll bring an empty sack here one day.
Haya, haya, tuendelee kupona, kutia.
Okay, let's go continue. We fill it up.
Utaona hata ni kama haijafika hata robo.
It won't even be quarter way full.
Lakini kutoka leo watu wamepona.
But from today, people are healed.
Uwe tayari pasa.
Be ready, Pastor.
Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu uliyemsimamisha katikati yetu, ukampa siri Kwa ajili ya maisha yetu Baba. Nashukuru kwa yote uliyatenda toka siku ya Ijumaa jana hata leo. Mungu wa mwanzilishi, umefanya mambo makuu. Watu wamepona, watu wamefunguka, watu wamefanikiwa, watu wamepumzika, mizigo imetuliwa kwa sababu umeleta neno la ajabu. Maana tunateseka, tunasumbuka sababu ya aibu. E Mungu wa mwanzilishi, imekuwa saratani katika maisha yetu. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru maana umetuponya hiyo roho mbaya ya aibu. Hivi sasa toka leo kila mmoja Baba umebadilisha maisha yake, umebadilisha kazini kwake, umebadilisha biashara yake, kila kitu umekibadilisha maishani mwetu Baba. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, maana ulituleta uje kubadilisha maisha yetu Baba. Nashukuru maana ulituleta kwa amani, ukatufikisha salama, ukatuleta vizuri. Tazama hivi sasa tunaenda kuifunga ibada hii. E Mungu wa mwanzilishi, watu wako waregeshe salama, warudishe vizuri, watumiao vyombo vya moto, vyombo vya angani, vyombo vya majini. E Mungu wa mwanzilishi, kuwa pamoja na wao, waongoze Baba, walinde Baba, kama ulivyowalinda ukiwaleta kwa mtumishi wako, walinde tena unapowaregesha manyumbani mwao, kwa jamii zao, kwa watu wao. E Mungu wa mwanzilishi, safari zao ziwe za amani, safari zao ziwe nzuri. E Mungu wa mwanzilishi, nashukuru nikiamini kwa kila jambo Baba unatekeleza, nao unabadilisha kila lolote lisilotufaa Baba umeliondoa. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa yote Baba, maana ni mengi uliyatenda, hatuwezi kuyanena, hatuwezi kuyatamka, bali wewe unayajua. Nasi tunashukuru maana umetutendea Baba zaidi na zaidi, na hakika waenda kumtumia vya ajabu, waenda kumtumia tena. E Mungu wa mwanzilishi, nashukuru nyumba ya mwanzilishi wako Baba, nina hakika Baba utailinda, utaificha, utakuwa pamoja na wao, maana katika nyumba hiyo ndipo sasa tumekutambua, ndipo sasa tumekuona. Asante Baba kujibu haja zao, mahitaji yote lao Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi, tazama kundi hili lote Baba linakutazama wewe. Asante Baba kulijibu, asante kulitimizia, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Oh, tufurahi kwake, oh, tuimbe sote, oh, hakuna mwingine, oh, ni yeye yule. Oh, tufurahi tena tumsifu, oh, tuamini kwake. Oh, tufurahi tena tumsifu, oh, tuamini kwake. Oh, tufurahi kwake, oh, tuimbe sote, oh, hakuna mwingine, oh, ni yeye yule. Oh, tufurahi tena tumsifu, oh, tuamini kwake. Oh, tufurahi tena tumsifu, oh, tuamini kwake.